Me tell you one thing, mandugu zanguni. Kwa hii dunia ukizaliwa Jaluo uko na shida mingi sana. Una face. Hiyo ndiyo namwambianga mtu anaongea kama mama yake. Unaona? Mama yake akaongea na baba yake nyumbani. Yeye si mpiga kura hapa. Anakuja na vitu zake. Kwanza yeye si memba ya bunge. Na anakuja na vitu zake. Kama umetumwa, baba we kuja tu. We kuja tu one by one, uniface. Hata kama umetumwa na opponent kuja. Majadona hataki development, hataki nini, hataki governor. Kama umetumwa na nani? Huyo timu Wanyonyi, just come. Unasikia wananipigianga simu kutumwa, wewe kuja. We ni Jaluo, Jaluo, Jaluo ndio wanatumwanga. We kuja. We kuja tu. Na mimi nasema mandugu zanguni, ukipiga siasa wacha kukasirika sana. Mtu usikuje hapa ufanye kitu mbaya, wengine wakisema unasema oh, mtu amekuchukia nini? Kwa hii bunge tumesha kuwa na tabu sana. Let me tell you one thing. The reason why watu wanasemanga ati Lower Savannah iko chini. Mimi nataka tu kusema tu kweli. The reason why Lower Savannah iko chini in terms of development. Hao watu walikuwa Moso kabila yangu walikuwa napinga Babu. Hao watu walikuwa napinga Babu, majority walikuwa napinga Babu hapa. Hiyo ndio hao watu walisimama na Babu hapa. Mimi nasema tu kweli. Ili umejua usikuje hapa wewe ni mgeni na unataka kugrab kitu hujui. Ilikuwa watu hao watu wa nini? Hao watu wa Mlembe walisimama na hao watu na Babu namba ngapi? Wajaluo kuna mtu alikuwa anasimama naye hapa. Wakiona imeendelea vibaya ndio wakakuja pande yao. Au kabila yangu ndio wanasemanga Babu ni Muhindi.
Eyawa.
Umeshasikia Mluhya akisema Babu ni Muhindi? Umeshasikia Mkikuyu akisema Babu ni Muhindi? Umeshasikia Mkamba akisema? Ni kabila yangu ndio wanasema Babu ni Muhindi. Mtu anakutusi utamsaidia aje? Utamsaidia aje? Na anakutusi, hawezi kupea respect. Bwana, mimi nasema hivi. The reason why hata baba Raila Amolo Odinga watu wana complain sana. Wanasemanga hata Raila anapenda Waluhya. Nani amesikia kitu kama hiyo? Wanasemanga hata Raila anapenda Waluhya kuliko Wajaluo.
Eyawa.
Umejua the reason why hata baba Raila Amolo Odinga, bwana, mkono unarudisha tu kwa ule mtu anakupenda. Uweze kurudisha mkono kwa ule mtu akupendi. Saa hii hata ukiangalia government, Wakikuyu bado wako wengi kwa hii government. Kule mazi kweli. Kabila gani wako wengi kwa hii government kuliko Wakikuyu? Sababu gani watu wanapigana kelele na watu wanataka Ruto afukuze Wakikuyu kwa government amekataa? Unajua the reason why? Walipigia Ruto kura. Hata Ruto ni binadamu. Anaangalia nani alisimama na yeye Wakikuyu. Kuna Jaluo alimpigia kura? Hakuna. Kuna Mkamba alipigia kura? Mbona sisi kama Wajaka tuko na kelele mingi na serikali si yetu?
Eyawa.
Unataka kupanga nyumba ya mtu na hiyo nyumba hatujui ilijengwa aje. Bwana anasema hivi, ukienda kwa nyumba ya mtu na umepewa mboga, kula mboga na amani.
Eyawa.
Wacha kutamani nyama na wewe nyama hujui ni kilo moja ni pesa ngapi. Kama umekataa kukula hiyo mboga, baba, hata uji utasikia kwa ndoto.
Eyawa.
Uwezi ingia kwa nyumba ya mtu unataka kupanga. Hata wewe ulale kwa bedroom, wewe mtoto yako kanyage kiti, wewe ndiye uzime TV, wewe ndiye kila mtu kwa hiyo nyumba. Na wewe umeingia kwa nyumba chini ya mlango. Alafu tena unataka kusema mimi ndiye napanga hii, mimi ndiye nataka hii, mimi ndiye nataka. Kwani hao watu umepata hapo ni fala? Hata mawe moja hakuchangia kwa hiyo nyumba. Mimi namwambianga mandugu zangu ni kutoka Lula, turudi nyuma tujue vile tunaweza tengeneza serikali kutoka kwa foundation. Mambo ya kudandia kudandia tuachane naye. Unakuja unasema uko serikali. Sasa hii wanasema uko kwa nini kwa serikali? Umepewa finance. Finance hakuna pesa mandugu zangu ni. Mimi nasikia Jaroso jana anasema ati pesa inalala Homa Bay, inalala stima itawekwa mpaka chini ya mto.
Eyawa.
Itawekwa mpaka chini ya mto. Umeshaona wapi? Na mimi nikipinga hapa wanasema ati umebaiwa na watu wa mtu wa Munyoro. Enda Luland. Mimi pia naombaga kila siku. Hiyo pesa inalala Homa Bay. Na Homa Bay ni jirani.
Asante sana. Umejua, let me tell you one thing, mandugu zanguni. Kwa hii dunia ukizaliwa Jaluo uko na shida mingi sana una face. Hiyo ndiyo namwambianga mtu anaongea kama mama yake. Unaona, mama yake akaongea na baba yake nyumbani. Yeye si mpiga kura hapa, anakuja na vitu zake. Kwanza yeye si memba ya bunge na anakuja na vitu zake. Kama umetumwa baba, we kuja tu, we kuja tu one by one uniface. Hata kama umetumwa na opponent kuja. Majadona hataki development, hataki nini, hataki governor. Kama umetumwa na nani huyo timu Wanyonyi, just come. Juu nasikia wananipigianga simu, kutumwa wewe kuja. We ni Jaluo, Jaluo, Jaluo ndio wanatumwanga, we kuja. We kuja tu. Na mimi nasema mandugu zanguni, ukipiga siasa wacha kukasirika sana. Mtu usikuje hapa ufanye kitu mbaya, wengine wakisema unasema oh, mtu amekuchukia nini. Kwa hii bunge tumesha kuwa na tabu sana. Let me tell you one thing. The reason why watu wanasemanga ati Lower Savannah iko chini. Mimi nataka tu kusema tu kweli. The reason why Lower Savannah iko chini in terms of development. Hao watu walikuwa moso kabila yangu walikuwa napinga Babu. Hao watu walikuwa napinga Babu, majority walikuwa napinga Babu hapa. Hiyo ndio hao watu walisimama na Babu hapa. Mimi nasema tu kweli. Ili umejua usikuje hapa wewe ni mgeni na unataka kugrab kitu hujui. Ilikuwa watu hao watu wa nini? Hao watu wa Mlembe walisimama na hao watu na Babu namba ngapi? Wajaluo kuna mtu alikuwa anasimama naye hapa. Wakiona imeendelea vibaya ndio wakakuja pande yao. Au kabila yangu ndio wanasemanga Babu ni Muhindi.
Eyawa.
Umeshasikia Mluhya akisema Babu ni Muhindi? Umeshasikia Mkikuyu akisema Babu ni Muhindi? Umeshasikia Mkamba akisema? Ni kabila yangu ndio wanasema Babu ni Muhindi. Mtu anakutusi utamsaidia aje? Utamsaidia aje? Na anakutusi, hawezi kupea respect. Bwana, mimi nasema hivi. The reason why hata baba Raila Amolo Odinga watu wana complain sana. Wanasemanga hata Raila anapenda Waluhya. Nani amesikia kitu kama hiyo? Wanasemanga hata Raila anapenda Waluhya kuliko Wajaluo.
Eyawa.
Umejua the reason why hata baba Raila Amolo Odinga, bwana, mkono unarudisha tu kwa ule mtu anakupenda. Uwezi kurudisha mkono kwa ule mtu akupendi. Saa hii hata ukiangalia government, Wakikuyu bado wako wengi kwa hii government. Kweli ama si kweli? Kabila gani wako wengi kwa hii government kuliko Wakikuyu? Sababu gani watu wanapigana kelele na watu wanataka Ruto afukuze Wakikuyu kwa government amekataa? Unajua the reason why? Walipigia Ruto kura. Hata Ruto ni binadamu. Anaangalia nani alisimama na yeye Wakikuyu. Kuna Jaluo alimpigia kura? Hakuna. Kuna Mkamba alipigia kura? Mbona sisi kama Wajaka tuko na kelele mingi na serikali si yetu?
Eyawa.
Unataka kupanga nyumba ya mtu na hiyo nyumba hatujui ilijengwa aje. Bwana anasema hivi, ukienda kwa nyumba ya mtu na umepewa mboga, kula mboga na amani.
Eyawa.
Wacha kutamani nyama na wewe nyama hujui ni kilo moja ni pesa ngapi. Kama umekataa kukula hiyo mboga, baba, hata uji utasikia kwa ndoto.
Eyawa.
Uwezi ingia kwa nyumba ya mtu unataka kupanga. Hata wewe ulale kwa bedroom, wewe mtoto yako kanyage kiti, wewe ndio zime TV, wewe ndiye kila mtu kwa hiyo nyumba. Na wewe umeingia kwa nyumba chini ya mlango.
Kama panya.
Alafu tena unataka kusema mimi ndiye napanga hii, mimi ndiye nataka hii, mimi ndiye nataka. Kwani hao watu umepata hapo ni fala? Hata mawe moja hawakuchangia kwa hiyo nyumba. Mimi namwambianga mandugu zangu ni kutoka Lula, turudi nyuma tujue vile tunaweza tengeneza serikali kutoka kwa foundation. Mambo ya kudandia kudandia tuachane naye. Unakuja unasema uko serikali. Sasa hii wanasema uko kwa nini kwa serikali? Umepewa finance. Finance hakuna pesa mandugu zanguni. Mimi nasikia Jaroso jana anasema ati pesa inalala Homa Bay, inalala stima itawekwa mpaka chini ya mto.
Eyawa.
Itawekwa mpaka chini ya mto. Umeshaona wapi? Na mimi nikipinga hapa wanasema ati umebaiwa na watu wa mtu wa Munyoro. Ende Luland. Mimi pia naombaga kila siku.
Hiyo pesa inalala Homa Bay. Na Homa Bay ni jirani.